Huyu my wife to be, hatukatai, unamsomesha chuo wife to be, unamlipia fees, una akili timamu kweli wewe? Wanasomesha wife to be, alafu baadaye anafika chuoni anakutana na wasomi wenzake kule, wanajadili masomo na mengine na mengine, wanajadili homework na nini, homework. Alafu baadaye unaanza anakuambia, kuanzia leo usinitambue, kuanzia leo mimi na mtu wangu, mimi nimekusomesha. Anasema yeye nakushukuru kwa msaada. Unaanza jamani, kamba iko wapi? Ufanyeje? Mimi nataka kujinyonga, I want to kill myself. Jinga kabisa wewe. Unajua, kwa sababu ya binti ambaye kwa ujinga wako uliamua kumsomesha, acha wazazi wake wamsomeshe. Akitaka wewe umsomeshe, oa, weka ndani, peleka chuo, atokee nyumbani kwako.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Hayawi hayawi huwa boy child kwa jina Elvis Opiyo amewachiliwa. Elvis mnajua vizuri kabisa kabisa alishikwa baada ya kuteketeza mpenzi wake na asidi. Ladies and gentlemen, aliweza kulipa muuaji aende amwagie mpenzi wake wa miaka 8 acid kwa jina Mary Claire huko hivyo Ngong Road Junction huko mahali kuna kuanga na Nakumatt ukielekea Kawangware. Unaona ile junction ukielekea Kawangware, ladies and gentlemen, hiyo junction kuna mahali hapo hivyo kuko na nini? Kuko na Nakumatt yenye inaitwangwa Ngong Road Junction Nakumatt. Unaona? So hiyo area huyo msichana wake ambaye alikuwa ametoka kazini. Imagine huyu jamaa tarehe 21 ndio aliweza kutuma muuaji amchome na acid amharibu sura. Ndio hili huyo boyfriend mwenye amekuwa akimcheat na yeye, huyo boyfriend mwenye anasema ya kwamba ati ashapata mwingine, ati ameamua ati huyu jamaa a move on, arudi kwa bibi yake na watoto, amwache juu amemaliza university. Na baada ya kukaa na wazazi na familia chini, wamemuonyesha ya kwamba ye bado mtoto mdogo. Imagine huyu Mary alikuwa na miaka 24, mtoto wa miaka 24, ladies and gentlemen, na imagine amekuwa kwa relationship na huyu Mr. Elvis kwa miaka 8. Miaka 8. Hawa ni watu walijuana kitambo sana. Hawa ni watu walijuana kitambo. Lakini baada ya huyu jamaa, my friend, kutumia pesa zake kueducate huyu msichana kutoka form 4, imagine mpaka huyu msichana akaingia university, amemsomesha hizo semester zote mtoto wa watu, wakati tu amegraduate, hata siku ya graduation, imagine huyu Elvis Opiyo alienda na wakacelebrate pamoja without knowing ya kwamba kumbe huyu msichana ashapata type yake na ameamua yeye ndio ataoleka kwake. Na wakati Elvis, ladies and gentlemen, alikuwa anasomesha huyu msichana kwa jina Claire, alikuwa anataka akuwe bibi wake wa pili, kwa sababu huyu Mr. Elvis, ladies and gentlemen, si wale wanaume wa kutosheka na bibi mmoja. Hawa si wale wanaume wa kutosheka na bibi mmoja. That's why aliamua kutafuta mwanamke ampatie masomo ya high class. Unaona? Ndio siku moja akuwe na mwanamke mwenye akona career kubwa, kwa sababu bibi mwenye ameoa ni mshamba na amemzalia watoto wawili, ako ushago. Unaona, ako ushago. Sasa huyu jamaa, you can imagine pesa zenye angetumia kulea nazo familia yake ndizo amemalizia kwa msichana mwenye ambaye baadaye amekuja kumletea breaking news kwamba ati mimi baada ya kukaa chini na familia yangu imebidi tu tuachane kwa sababu hii relationship yako na mimi haitaenda mahali. Ati nimeadvisiwa ya kwamba sio vizuri ati kunyang'anya mtu bwana yake. Imagine after huyu msichana ameishi kutukana bibi ya Elvis mpaka akasababisha bibi ya Elvis, ladies and gentlemen, kuenda. Bibi ya Elvis aliendaka kitambo sana. Elvis hakuwa na bibi. The only wife mwenye alikuwa anategemea ni huyu sasa, huyu Claire mwenye na ambaye sasa amechomeka huyu na acid. After wewe umeishi kutukana bibi ya mtu kwa simu ukimwambianga vile wewe ndio utaolewa na Elvis, alafu baadaye Huyo mwanamke akainua mikono juu na akaamua kuambia Mungu ya kwamba kuliko nikufia hapa na ugonjwa wa sukari ama ugonjwa wa presha, wache tu Mungu niende na watoto wangu, niende okarimagagoa. Bibi ameenda amekuachia bwana. Sasa pesa zote zenye huyo bwana amekuwa akipata, ladies and gentlemen, atakuwa nakula na wewe. Guys, kuna possibility hata huyu Elvis alichukuanga loan ndio alipie huyu msichana shule. Alafu msichana guys, msichana mwenye ameokoka, msichana mwenye ako na chembe chembe za ki-SDA, msichana mwimbaji, msichana anaimba nyimbo za injili, nyimbo mzito mzito, nyimbo za kwaya zenye my friend ukisikiza hivi unaweza dhani ni malaika anaimba.
Usiogope, songa mbele, muite katika mashaka yako, atajibu.
Kumbe my friend, hizi kanisa my friend, wanawake wengi wenye na ambao wanaimba hizi nyimbo kwa makanisa wakijiita ya kwamba wanakwaya, wengi my friend, wacha nikwambie, wengi ni majangili, wengi my friend hawajui Mungu ni nani. Hao my friend, wacha nikwambie, wanaimba tu lakini ndani hawajaokoka. How comes wewe unajua kabisa kabisa mtu fulani ameoa, umemnyang'anya bibi yake, sorry, yani umemnyang'anya bwana yake. Baada ya kumnyang'anya bwana, unajua kabisa kabisa wale watoto wa huyo jamaa hawawezi wakapata lishe bora kwa sababu yako wewe. Wewe mwenyewe bado unaenda una sneak kwa simu ya huyo boyfriend wako ambaye sasa ni baba ya hao watoto, unaiba simu ya huyo bibi yake mwenye ako ushago, unaanza kumpigia simu ukimtukananga, ukimwambianga vile yeye ni kienyeji, wewe umesoma, wewe ndio unapendwa, oh sijui nini, ati wewe hujai nyonywa, haujawahi fanyiwa romance. Unajua, let me tell you guys, hawa wanaume wenye wameoa wanawake ushago guys, wacha nikuambie, kuna style hawafanyi wangwi, kuna style zenye hawapeangi hao mabibi, kwa sababu hao mabibi ni vienyeji. Sasa wanataka wanawake wenye my friend watakuwa wanawanyonya, wanawapea hizi style deadly deadly, style kubwa kubwa. Sasa you can imagine, huyu ni msichana anapigia bibi ya mtu simu akimwambianga zile style zenye wanapeanga bwana yake, maneno mazito mazito, maneno zenye zinachoma mpaka imagine anaambia paka bibi ya mtu ya kwamba ati wewe ushawahi kunyonywa, ushawahi kunyonywa kitu yako. Na yenyewe bibi kweli, kusema ukweli, akiangalia anaona hajawahi nyonywa kitu yake. Hata kama ni wewe unaweza kaa kwa hiyo ndoa? Huyu mwanamke alichoshwa na hizo maneno na akaamua kwenda. Sasa kwa sababu bibi alienda na watoto, Elvis Opiyo anaishi kukuwa na stress. So that's why unaona pia ako mbali, amedeployiwa Isiolo. So imagine wewe uko na stress za bibi kuenda na mwanamke mwenye unategemea ati amemaliza shule unafaa kuona na yeye na yeye, kumbe alishapatanga boyfriend kitambo, ashakutumia message ya kwamba wewe endea tu bibi yako. Nimeambiwa ya kwamba si vizuri kunyang'anya mtu bibi. Pole for that. Unajua sasa hivi juu nimeokoka hivi na nataka kuanza relationship, nataka tu wakati ninaolewa na mwanaume tuanzie tu 0-0, yani si poa mpira ikianzia na bao 2-0, unaona? So yeye akamwambia tu ni aje, mimi tuta remain tu kwa mabeshte, asante kwa kunisomesha, oh bla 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 nini na nini. Jamaa anamuuliza, mbona haukuniambianga kitambo ya kwamba hautawahi kuja kuoleka na mimi? Mwanamke anamwambia sasa unataka nifanye aje? Mimi sikulazimisha kunisomesha. Huyo mwanaume alishikwa na stress, alishindwa hata kufanya kazi. Huyu mwanaume inasemekana hata by the time anashikwa alikuwa amekonda, unaona?
Yani madem, how many is enough ndio to learn? Tutalearn lini? Pesa ya chali upendi, achana nayo. Usikubali kukuwa someone's investment ukijua tu deep down you don't want this person. Nilikuja nikawaambia na nitawaambia tena, mtu upendi, achana na mali yake, wachana na mfuko wake kabisa, kaa mbali na yeye, kwa sababu let me tell you, umeona kenye imefanyikia Mary Claire, na hiyo ni kidogo. Tutaendelea kufanyiwa this kind of things until we learn, until we learn. Usipatie mtu jukumu ya baba yako ukijua tu kabisa you will not end up with this person. Mbona unapatia mtu jukumu ya mzazi? Hmm? Ati alafu kuja umwambie si kama wewe nilikuwa nataka, sikutaka. My dear, This is just but an introduction. Ile kitu itatufanyikia until we learn. Hao watu walikuwa wanaishi na simba kwa msitu. Do you know we live with animals in human clothing? Wanaume ni wanyama. Until we learn that, tutafanyafanyiwa vibaya. Tutafanyafanyiwa vibaya. Hakuna mwanaume mjinga. It's just that that guy loves you. Hiyo ndio ujue.
Nijikute nachangia hii mchezo. Nijikute nachangia hii. Eh? School fee alilipiwa na mtu na mwisho akaonyesha huyu mtu madharau, akampiga teke, akapata new love. Mwenye alimlipia fee sasa si type yake. So hata Wakenya wakichanga kwa hiyo paybill, mwisho hatutakuwa type yake. Nijikute nachangia hii paybill. Paybill yenye nataka ni ya Elvis, si ya hii mchezo. This is a joke. Wacheni kubeba watu kama wajinga. Eh? Kama mwenye alimlipia fee mwisho alimpiga teke. Wakenya sasa wachange pesa ya hospital bill. Pia si atatupiga teke. Pia si atatupiga teke. A leopard doesn't change its spots. Nijikute kwa hii mchezo. Mi nataka paybill ya Elvis. Na we Sonko, wacha kusema ati oh, si alikuwa anakula huyo msichana, kwani alikuwa anakula bure? Wacha mchezo. Tunajua unasaidianga, lakini kwa hii kesi, we kama unataka kutetea girl child, tetea girl child. Yule jamaa alichomwa na moto, mbona tuone kama umekimbilia huko? Alichomwa na maji moto na akaibiwa. Mbona hatujakuona ukikimbilia huko?
Lakini sasa hivi huyu jamaa amewachiliwa na ameachiliwa na bondi ya milioni 1 na another 1 million ya assurity. Unaona, kuna mtu mwenye amemsimamia another million in case atoroke, huyo mtu ndiye atashikwa. Unaona? So my friend, ndio huyu jamaa mtu aweze kujitolea kumtolea hiyo 1 million, inamaanisha ya kwamba juu huyu jamaa anafanya na National Intelligence Service, kuna possibility huyu jamaa kuna mahali ataenda. Huyu jamaa ameruka hiyo kesi. Lawyer wake anasema ya kwamba huyu jamaa si yeye alichomana na acid, yeye sio yeye alichomana na acid. Ati yeye anasema ya kwamba alipigiwa tu simu na jamaa mwenye wanashiriki naye kwa kanisa moja, akamwambia kwamba Claire ameweza kuumizwa. Unaona, Claire ameweza kuumizwa na watu fulani, unanipata? So yeye asharuka hiyo story. So mambo ya kusema ya kwamba ati alichoma, mlimuona wapi? Yeye alipopigiwa simu hivyo alikimbia mbio na akakuja kuona mpenzi wake, lakini mahali kuna shida. Sijui kesi guys, sijui kama huyu jamaa atatoboa, kwa sababu immediately after huyu jamaa, huyu mpenzi wake kuteketezwa na acid, kwa CCTV hapo hapo tu karibu mahali alipelekwa kwa hospitali, jamaa alionekana kwa CCTV, aliingia kwa hiyo building na akarudi tena akatoka tena. Wakati huyo demu alikuwa analetwa tena ndani akaonekana. Lakini kwa bahati nzuri, ladies and gentlemen, huyu msichana alikuwa na rafiki yake kwa jina Watere, madamu mwenye wanashiriki naye kwa kanisa moja, walikuwa wametokea naye job. Wakati tu waliona huyo mwanaume Elvis anakaribia kuakilia, huyo Watere alisukumanisha Elvis huko akamwambia, "Toka hapa, wewe ndio umemfanyia hivi. Kile alikuwa amesema hakutaki na mlikuwa mumeachana, mbona umemfanyia hivi?" Oh my God, hiyo yote ilikuwa captured kwa CCTV. Huyo jamaa alikuwa anafaa kuwa Isiolo kazi. Isiolo, how comes mtu ameteketezewa Ngong Road, the same area, wewe mwenyewe pia unaonekana bado ukiwa the same area, utajitetea namna gani? So hii kesi, wacha nikuambie, Mike Sonko ako nayo hapa kwa hapa, anataka ku make sure ya kwamba huyu jamaa amepay for what he did. Unaona, lazima alipie chenye amefanyia. Mike Sonko ni tajiri. Yeye hakufanikiwa na watoto vijana. Mtoto wake kijana mwenye alikuwa naye alifariki. Vijana wenye Mike Sonko ako nao ni vijana wenye na ambao amechukua tu kwa machildren's home, wengine amewapata wakiwa na mashida, akawachukua na akawafanya watoto wake. Lakini mtoto kijana wa kujizalia yeye mwenyewe kutoka kwa tumbo ya bibi yake hananga. Na wasichana wenye ako nao, ladies and gentlemen, mumekuwa mkiona jinsi ambavyo wanafanyiwa na wanaume. Wanaume wenye wamekuwa wakioa wasichana, my friend, kazi yao tu ni kuwa misuse na kuwapiga nini nini.
Hadi hata wanaachika kwa mandoa. So you can imagine, sababu ya hizo stress zote Sonko aliamua kusaidi na wanawake. Unaona? Lakini Wakenya wanasema ya kwamba huyu msichana alikosa. Haina haja utumie mtoto wa wenyewe vibaya, ukijuanga vizuri kabisa kabisa you will not end up with him. Unaona? Kwa hivyo wanawake ambao mnatumia sehemu zenyu za siri kujitajirisha na kujipatia zile vitu mnataka, alafu kisha baadaye after mshapata zile vitu mnataka, mnaamua kuachana na wale watu wenye waliwasponsor. This is very bad. Wacha hii iwe funzo kwa huyu msichana Claire na wanawake wengine wenye wako kwa mahusiano wakijua vizuri kabisa kabisa mwenye ambaye wako na yeye wanamtumia tu, hiyo mapenzi yao ni ya muda. My friend, mutakufa vibaya, mutakufa vibaya, mutakufa vibaya. Wanawake wengi sana Kenya, wacha nikwambie, wamepoteza uso, wengine wamekatwa mikono, wengine wameuliwa. Yote tu ni kwa sababu ya kuplay gold digger. Wewe unatumia mtoto wa watu. Wewe unajua huyu jamaa saa hii akikupigia zile pesa ametumia kwa huyu mwanamke, zingine hata labda zinafika hata mamilioni hata 3. Akianza kukupigia hesabu, kukubreakia down one by one, utakuta hata zinafika hata milioni 4. Mwanamke mtoto amekunywa hizo pesa zote zimeisha, alafu ashapata mwanaume mwingine. Na love to make the matter worse, hata labda washakulana hata bila protection, na huyu jamaa akajua. Hey guys, nyinyi mnacheza, nyinyi msiaicheza bwana. Usiaicheza na pesa. Kama unataka kukufa vibaya, hata huyu msichana hata kama amechomwa na acid, ashukuru Mungu sana. Ashukuru Mungu sana hakukatwa shingo. Wengi wanakatwa shingo ama wanakatwa miguu na mikono. Yeye at least anaweza kufanya plastic surgery na arudi vizuri na ako na masomo. So hizi picha zenye na ambazo ama hizi video zenye na ambazo amekuanga nazo wakiimba, anafaa zihifadhi my friend. Wacha wanawake wengine wenye na ambao kwao hawakukuwa na pesa. Wewe wazazi wako hawakuwa na pesa na umepatana na boyfriend jamaa mnapendana na yeye. Unajua, let me tell you guys, kuna baadhi ya wanaume huku nje unaweza kuwa tu na wao kwa relationship, alafu tu bahati mbaya akiwa tu harakati zake huko nje, labda walikuwa wameenda mahali kwa party, kukakuwa na pombe, huyu mwanaume akajipata amelala na mwanamke akiwa mlevi. Nakumbuka huyo msichana mwenye amelala na yeye sio mpenzi wake, bahati mbaya akapata mimba. Anapopata mimba anakimbia mbio kwa wazazi wa huyu kijana, na kwa sababu wazazi huyo kijana si ile type ya kutupa damu yao, wanawaambia tu mwanaume, hapana, kwa boma yangu mimi siwezi kubali mtoto wangu ama mjukuu wangu kulelewa huko nje, juu wewe ndio ulimpatia mimba, itabidi umuoe. Sasa unakuta huyu jamaa anaoleshwa bibi by force, anaoleshwa bibi by force. Yes, ni wazazi wamemlazimisha, wamemwambia wewe muoe, hata kama atakaa kwa hii boma, wewe enda ukae mjini, lakini huyu hakuna mahali anaenda, damu yangu mimi haipoteleangi nje. So jamaa unakuta ameoa bibi, lakini vile walipata mtoto wa pili mimi sijui. So unapoenda kuambia mpenzi wako ya kwamba makosa imefanyika, huyo mpenzi wako anafaa kuambia kwamba juu already ushapata mwingine na ushamzalisha mtoto, sasa itabidi tumeachana. Achaneni mapema. Wacha ku waste time ya mtu my friend, wacha ku waste time ya mtu alafu baadaye unakuja kumwambia kwamba ati enough is enough. Guys, bado tutazika wengi, tutazika wengi, tutazika wengi. Sasa huyu msichana ataambia nini watu? Huyu msichana amepoteza sura kwa sababu tu ya tamaa. Chunga tamaa mbaya, tamaa mbaya my friend. Kuna wimbo inaimbangwa inasema ya kwamba pesa maua, tena yaua, shilingi maua, tena maua. Hiyo wimbo ni ya Zilizopendwa. Hiyo wanawake wa siku hizi wanasikiza tu hizi wimbo za kisasa, hizi mamidundo midundo hizi mamidundo hizi ile burukanga buru aburu kanga, hawasikizi nyimbo za kitambo. Hawasikizangi wimbo za kitambo, zile wimbo zilizopendwa. Ninamkumbuka mpenzi wangu.
Hizo nyimbo za kitambo hizo za Zilizopendwa, ladies and gentlemen, eh? Hizo nyimbo ukizisikiza utalearn kitu. So ladies and gentlemen, mimi sijui maoni yako ni gani, lakini ningependa tuweze kusikiliza maoni ya Dr. Stilom, tuweze kusikia pia hata yeye ana yapi kwenyu, kwa sababu hata yeye pia uanga anaongea maneno ambayo ukiyasikiliza vizuri hakuna siku utaitumia ndururu yako kwa mwanamke mwenye unajua kabisa kabisa hautamuoa. So ladies and gentlemen, listen to this.
First of all, I want you to understand that mimi si side na huyo dem in any way, na mimi si side na huyo boy in any way. I just want us to talk about the main issues za hii story so that we can understand and learn something from this point. Number one, nataka niwaambie kitu. I have a wife and I know my wife watches these videos. And I have a daughter and I know one day akigrow atakuwa anasikiza hizi videos. So I want to talk to my wife and I want to talk to my daughter and I want to talk to every female watching me. This is to all the women. Hakuna kitu ya bure utaipata kutoka kwa mwanaume yoyote kwa hii dunia. There is no man in this world who will ever give you anything for free. Na ikikaa kama ni free, there is always a catch. Andika chini hiyo, usiwahi sahau if you are a woman. Hakuna mwanaume mzuri kwa hii dunia mwenye ataki kukupatia anything for free. Wanaume niliwaambia kama mtu si mtoto wako msichana ama mama yako ama sister yako ama bibi yako, wacha kusaidia watu. Hiyo ndio inafanya mnakuwa poor huku nje as men. Always trying to help, always trying to help, always trying to help. Number 3, wanaume nikawaambia mambo ya kukuwa na maside chicks will mess up your life. Hamsikii, mnaona kama nimechizi. I told you you learn to pay attention when I speak. Mimi si rika yenyu. Hii tabia ya kwenda mkisaidia saidia to dem to dem huku to side chick to side chick. And let me tell you something, women know when men are simping, and when they understand you are simping, wanakubebanga kama trash. Now let's talk about Elvis. Elvis alikuanga kwaya na huyu dem yake pia alikuanga kwaya, walikuwa wanaimbanga wote church, na nikiwaambia church na bambanga mafala mnaonanga nimechizi, but leo siongee kuhusu hiyo story. Weka unaendanga church ndio kakufia huko. Apparently, allegedly these people were dating, na ndio maana huu msee after huyu dem amalize shule alimpeleka kole na akamlipia kole. Dem akasoma kole mpaka akamaliza, mpaka kuko na mapicha za graduation online. Now ilifika mahali allegedly ikasemekana that wakawachana. Now this Elvis guy akafeel vibaya. Na sasa vile alifeel vibaya na ile uchungu yote, akaamua aende aonge msee ama alipe msee allegedly, ama tu apange na mtu venye wataenda wamwagie dem acid. Huyo dem akaenda akamwagiwa acid, na life ya dem imechange forever. Imechange forever. Now that's the story. Now that kila mtu amejua story vile inakaa. Now here are the lessons we are going to learn from this point. To the female side, venye nilisema mara ya kwanza, huyu dem alienda akalipiwa college. Huyu dem kwa akili yake tu vizuri anajua huyu mwanaume kuko na kitu anataka in exchange of paying for my school fees. Now if you knew this man anakulipia school fees for the sake of kuna kitu anataka, mbona haukumsimamisha? This woman knew this man is married. And then ndio kila siku mimi wanashinda hapa nikiambia wanawake, wachaneni na wanaume wa wenyewe. When you understand someone is married, leave, because you're going to die or your life is going to change very soon and you will remember me. Nikiwaambia pay attention when I speak, mi si rika yenyu, that is not a statement, that's a reality. Wachana na wanaume wa wenyewe, your life will change or your life will end. Hasa maisha huu msichana imebadilika for life. She knew huyu ni bwana ya mtu, alikuwa anajua where they were in the same church, lakini ako na huyu bwana ya mtu akimlipianga school fees, lakini hajiulizi maswali, or alikuwa anajiuliza maswali but anafikiria kwa kichwa yake, this is a good man, there are no good men on this planet. Mwanaume yoyote anataka kukusaidia kuko na kitu anataka in exchange. Sasa huyu mwanamke akakubali kulipiwa school fees, na school fees is a very big investment, na school fees is very expensive, na yeye akafanywa hizi vitu zote akiwa amenyamaza. Now look at where she is right now. Now let's jump to the man. Wewe kama mwanaume unaendaje kulipia mtoto wa wenyewe school fees? Wewe si baba yake, wewe si ndugu yake, wewe si anything kwake. You're just having a relationship. Ni ka side chick kako umeenda kulipia, na wanaume wote wenye wanalipia side chick school fees, buda, you are failures. Mi hakuna mahali mtainipeleka, na pia mkitaka vita kujai ndawapiga nyinyi wote. Mwanaume yeyote analipia anyone school fees na ni side chick, that is more than simping. Hiyo ni kutumiwa akili, hiyo ni kukuwa mjinga. Wewe unalipia huyu msichana school fees na haumwambii ni kwa nini unamlipia school fees. Sasa huyu msichana juu ni fala tu kama wewe, anafikiria unamlipia school fees, wewe ni Mzuri. Kumbe wewe unamlipia school fees ndio ukuje umuoe na hujamwambia. Na nishaimake video nikasema hapa hivi, kama unalipia mwanamke yoyote school fees na haumwambii unamlipia kwa nini, uko kwa makosa pia wewe. Wacha ni explain hii story in simple matters. Before you continue watching my videos, I would want you to know that I'm a photographer and a very good photo editor. If you have a photo that you would want me to edit for you, you can use the number on the bio, send your photo and I'll edit it for you at a charge of 200 shillings per picture. If you visited any studio and they took you photos that you didn't like, you can always send them to me and I'll edit them for you. And if you need a physical studio, you can always visit us at Zimmerman Canopy, Nairobi. That's where Stilom Studios is located. Welcome. Now back to the video that you came to watch. Ni kama mwanaume aingie kwa bar. Wewe umeenda kwa bar ukaona kamsichana karembo kameketi mahali. Na sasa badala uende uambie msichana mambo ni aje, mimi umenibamba na kupenda na nataka leo usiku tuende kwangu. Wewe hutaki kuongea, unaenda kwa bartender. Unaambia bartender pelekea ule msichana pombe na unamnunulia very expensive pombe. Pombe ya 40,000 plus. Huyo dem amepelekewa pombe. Dem ajui pombe imeletwa na nani. Sasa dem anafanya nini? Dem anakunywa. Akikunywa anashtukia umekuja. Ati sasa since umekunywa pombe yangu twende kwangu. Dem hakujui, dem hakukwambia ununue hiyo pombe. Hiyo ni makosa yako na kimbelembele yako. Na makosa ya dem ni hii. Amekaa chini akafikiria pombe ya 40,000 ameletewa for free. Hakuna kitu ya free mwanamke utawahi pata kwa hii dunia. Everything you have to pay for. Na kama hautalipia na pesa zako, you will pay with your body or your life. Nataka uunderstand hiyo statement vizuri. So hiyo story ya bar nimekupenda uelewe hii story ya huyu mwanaume. Wewe unalipia mwanamke school fees na hujamwambia ni kwa nini. Dem nao unakubali kulipiwa school fees ukifikiria ni free. Hakuna kitu ya free kwa hii dunia. And that's why both of them maisha yao imeharibika. Sasa ona, walikuwa mafala wawili wa kanisa, sasa ndio hiyo life imeharibika. Wasa itabidi mlearn kupay attention nikiongea. Sikujangi hapa ku waste time na nyinyi. I'm here to share wisdom and I'm here to share knowledge so that life zetu zitakuwa better and we change for the better. Change or perish. Mr. Stilom.